Na kutoa mbali na kuleta hapa. Ebo, chukua hii. Wa CBN. Tunaanzia hapa. Ni katika hospitali moja. Mdada huyu alikuwa na shida ya macho na ameletwa kwa ajili ya matibabu, na sasa macho yake hayaoni. Dada huyu anaitwa Jenny na huyu jamaa anaitwa Mike. Hawa ni mke na mume. Mike anamuuliza daktari, hivi mke wangu atapata tena kuona? Ndiyo, atapata kuona, lakini hatujajua itakuwa ni muda gani. Mike anamwambia, hamna shida, huyu ni mke wangu na ninampenda sana. Kisha baada ya pale wamefika nyumbani baada ya kutoka hospitali. Mike na mkewe wanaingia ndani. Mike anamkalisha mkewe kwenye sofa, kisha anaenda kumletea kinywaji kwa ajili ya kuchamba koo kidogo. Anampatia kile kinywaji na kisha anamwambia, mke wangu, namshukuru sana Mungu kwa sababu umerejea nyumbani salama na usijali kabisa kuhusiana na hali ya macho. Nina imani muda si mrefu utarejea katika hali ya kawaida na utaanza kuona. Nashukuru sana mme wangu. Basi mke wangu, ngoja nikuandalie chochote kitu upate kula, maana najua hujala kabisa. Basi Mike anaenda kumwandalia chakula mkewe. Ni asubuhi, tunamwona Jenny akiwa katika sofa sebuleni ameketi, na wakati huo Mike anakuja akiwa amebebelea kibakuli kikiwa na matunda. Mke wangu, karibu matunda haya basi nimekuletea. Basi anajaribu kumlisha, lakini mkewe anamwambia, usijali mme wangu, naomba nile mwenyewe. Anajaribu kula, anaangusha, lakini Mike anamuuliza, mke wangu, unaonekana hauko sawa na nimeshajua shida ni nini. Basi usijali, macho yako nimeshakwambia yatakuwa sawa. Kisha baada ya mazungumzo anaanza kumwimbia mkewe, nakupenda Jenny, nakupenda Jenny. Basi nyimbo za hapa na pale, wapendana wawili hawa. Mike anaonekana kumjali sana mkewe. Ni usiku, tunamwona Jenny akiwa chumbani, anatoa machozi, anajaribu kutafakari kwa nini jaribu hili liwe kwake na si kwa mtu mwingine. Anaumia maskini Jenny, amekuwa kipofu, hakutegemea. Asubuhi hii tunamwona Mike na Jenny wakiwa wanatoka kwenye mazoezi, wanafika nyumbani. Mike anamwambia, mke wangu, vipi, umefurahia mazoezi ya leo? Ndio mume wangu, nimefurahi sana. Basi Mike anaanza kumwimbia na kumchezea chezea pale mkewe, kisha baada ya pale anambeba anampeleka ndani. Muda huu Jenny akiwa amejiegesha sebreni, kunaonekana kuna ujio wa wageni. Jenny anauliza, mume wangu ni wewe? Ndiyo mke wangu ni mimi, ila siko peke yangu, niko na mgeni. Jenny anauliza, ni nani huyo? Ah, mke wangu, unakumbuka nilikwambia nitakuletea mtu wa kukusaidia ninapokuwa kazini? Ah, ndiyo nakumbuka mume wangu, ndio huyu nimemleta, anaitwa Ani. Nashukuru sana mume wangu kwa kunijali, lakini Ani huyu anaonekana kama ana kinyongo. Kuna nini hapa? Mimi na wewe hatuelewi. Jenny anamwambia Ani, karibu sana. Asante dada, lakini Ani anasonya. Kuna nini hapa? Tuendelee kutizama. Jenny anamwambia mumewe, mume wangu, Ani ana sauti nzuri sana, anaonekana ni mtu mwema sana. Ndiyo mke wangu, ni mtu mzuri sana na pia ni mchapakazi. Sawa mume wangu, basi mpeleke chumba cha wageni Ani akapumzike. Mike baada ya kusimama anampiga busu Ani. Je, kuna nini kati ya hao wawili? Lakini Jenny anashtuka na kuuliza, mume wangu, hicho nilichosikia ni kitu gani? Ah, hapana mke wangu, nimejing'ata ulimi tu. Kisha baada ya pale Mike anampeleka Ani chumbani. Asubuhi hii tunamwona Ani akiwa anazunguka zunguka katika sebure, anajaribu kukagua mazingira ya nyumba hii. Lakini nikufahamishe tu kitu hapa, Ani huyu ni mchepuko wa Mike na wamezaa mtoto mmoja. Lakini pia Jenny ana mtoto mmoja akifahamika kwa jina la Jaden, ambaye si mtoto wa Mike bali ni mtoto wa mume wake wa kwanza kabla ya kuolewa na Mike. Na Jaden yupo shule, anasoma shule ya boarding. Wakati Ani anaendelea kukagua kagua, anafungua katika drawer moja, anakutana na bahasha. Ani baada ya kufungua ile bahasha, kuna kitu kinamshangaza. Anakutana na nyaraka zinazoonyesha malipo ya shule ya Jaden. Mtoto huyu Jaden analipiwa 2,500,000 kama ada, wakati mwanangu analipiwa 75,000. Mike huyu anijui mimi vizuri. Baada ya kusoma anarudisha zile karatasi ndani ya bahasha na anaweka ile bahasha mara alipoitoa, kisha anaondoka. Tunamwona Mike akiwa nje kwenye bustani anajaribu kuongea na simu, lakini wakati huo Ani huyu hapa anafika. Ah, samahani kidogo, nitakupigia baadaye, kuna mtu nazungumza naye hapa. Hivi Mike, nikuulize swali, inakuwaje mtoto ambaye si wa kwako, ni mwanamke wako tu, unamlipia 2,500,000 kama ada, na wakati mwanangu unamlipia shilingi 75,000? Hapana Ani, si kwamba analipa mimi, hiyo ada analipa Jenny. Inakuwaje alipe Jenny wakati wewe ndio baba wa familia hii? Hii shule alipelekwa na baba yake kabla hajafariki. Hivyo wakati namuoa Jenny nilimkuta Jaden akiwa anasoma kwenye hiyo shule. Sasa pesa zake hauna uhuru nazo, unafanya nini hapa ndani? Si bora uondoke. Sawa Ani, nimekuelewa. Unajua tunavyoendelea kuongea inawezekana hata akatusikia. Basi nenda ndani, mimi nitajua cha kufanya na nitakushirikisha. Basi Ani anarudi ndani, na hapa tunamuona Mike akiwa na mkewe Jenny. Mke wangu, nilikuwa na wazo, kwa nini tusimhamishe Jaden katika ile shule na nimtafutie shule nyingine bora kabisa? Ndiyo mume wangu, amna shida, mimi ninakuamini kwa kila kitu. Unajua toka umekuja kwenye maisha yangu umekuwa kama baba halali kabisa wa Jaden, licha ya kwamba wewe ni baba yake wa kambo. Hivyo mume wangu, kwa kila kitu utakachokiamua mimi kwangu ni sawa. Sawa mke wangu, nitatafuta shule nzuri ili tuweze kumhamishia pale, maana ninatamani awe kwenye shule ambayo ina usalama wa kutosha. Nashukuru mume wangu kwa kunijali mimi Na mwanangu. Basi wanaendelea na utani wa hapa na pale kama mke na mume. Muda huu tunamwona Jeni akiwa amejipumzisha sebreni, lakini wakati huo tunamwona Mike akija sebleni. Anafika pale na kupepesa kidogo mkono kuhakikisha kama Jeni amelala, kisha anageuka na kumuita Ani. Baada ya pale anaketi. Ani anakuja kwa kunyata, naye anafika pia anapepesa mkono kuthibitisha kama Jeni amelala. Kisha Ani anaketi. Basi mabusu ya hapa na pale, mazungumzo ya wawili hawa yanaendelea, lakini wakati huo Jeni anashtuka, jamani, nani yupo hapa? Mme wangu. Basi wanatahamaki, wanaanza kupishana na Ani anaanza kusogea pembeni. Mike anamwambia ndiyo, ni mimi mke wangu. Mme wangu, mbona nimesikia kama sauti ya mabusu, ni kitu gani hicho? Hapana mke wangu, ni TV tu. Naomba nikusaidie, niko hapa kwa ajili yako. Kisha Mike anasogea pale, anashika kile kifimbo, anamwambia mke wangu, pumzika, wala usiwe na mawazo, hamna chochote kibaya kinaendelea. Basi anampiga busu na kisha Jeni anapumzika. Baada ya pale Mike anarudi tena kuketi na Ani, wanaendelea na mambo yao. Maskini, usilolijua ni kama usiku wa giza. Jeni anafanyiwa matukio ambayo angepata kuona na hisi angeumia sana. Kisha baada ya pale wawili hawa Mike pamoja na Ani wanapanda kwenda chumbani. Ni usiku, Jeni akiwa anaingia chumbani, anajaribu kupapasa papasa kutafuta kitanda kiko wapi apate kujipumzisha, lakini wakati anasogea hivi, kwa bahati mbaya anajikwaa, anaanguka maskini. Baada ya kuanguka anaumia, anajigonga kwenye sofa, anabaki akiumia na maumivu. Ni nani amsaidie? Hakuna wa kumsaidia. Basi anapoteza fahamu kwa muda. Baada ya muda anashtuka, anajaribu kuangalia hivi, kuna namna kama vile anahisi anaanza kupata kuona. Anaangalia, anatahamaki, anaona bwana. Basi kwa furaha na makelele makubwa anaanza kuita, mume wangu uko wapi? Nimeona. Anatoka chumbani, anajaribu kwenda kumwangaza mume wake katika sebule, amuoni. Basi anasogea sehemu anapohifadhi vinywaji na kuchukua waini na glasi mbili ili akapate kujipongeza na mume wake. Lakini wakati anazunguka zunguka kwenda kumwangalia mumewe, kuna sauti fulani anaisikia na kujaribu kutahamaki, anakutana na mgongo wa Ani. Anafanya nini? Tayari
Mike na Annie wanavunja amri ya sita.
maskini amechukua kinywaji akafurahi na mumewe, hatimaye anaambulia maumivu. Maskini Jeni atafanya nini? Atatenda kipi? Na ndipo anaanza kukumbuka matukio yote waliofanya yeye na Mike. Anakumbuka walikuwa wakiketi pamoja, wakila pamoja, wakicheka na kufurahi. Mapenzi yao yalikuwa ya motomoto. Nini kimemkuta Mike mpaka anaamua kumfanyia haya? Lakini anaamini majibu yake atayapata muda si mrefu, kwa sababu tayari keshaona. Baada ya kuona tukio lile, anaangusha kile kinywaji. Oh Jeni. Wakati huo Mike naye anafika, mke wangu vipi, mbona umeangusha kinywaji? Samani mume wangu, nilikuwa nimeenda kuchukua wine kwenye friji ili nije nifurahi na wewe kwa jinsi ambavyo upo karibu na mimi kwa hali yangu ya kutokuona, lakini kwa bahati mbaya nimejikwaa, imeanguka wine. Oh basi pole mke wangu, uko sawa? Lakini ndiyo niko sawa. Wakati huo Ani naye anafika. Basi msijali, nitasafisha tu hapa mwenyewe. Nashukuru sana Ani kwa kumjali mume wangu na kunijali mimi pia. Sawa, hamna shida, ngoja basi nikachukue vitu vya kusafishia hapa. Kisha baada ya pale Mike anamtoa mkewe pale na kumsogeza kwenye sofa, lakini wakati huo Jane anaanza kuwaza moyoni, e Mungu wangu, ni kwa muda gani mambo haya yamekuwa yakifanyika hapa ndani? Mume wangu Mike nimekuwa nikimwamini kwa muda mrefu, lakini kwa nini ameamua kunifanyia haya? Naamini mpaka sasa wanajua sioni. Wacha niendelee kujifanya kipofu ili niendelee kugundua yanayoendelea ndani ya nyumba yangu, lakini nitashughulika nao. Mike anauliza, mke wangu uko sawa? Naona kama unawaza. Hapana, niko sawa mume wangu. Ni jioni, tunamuona Jane akiwa sebleni ameketi, lakini wakati huo Ani anamletea juisi. Baada ya kumpatia ile juisi anamzomea bwana. Oh, maskini Jeni. Lakini muda si muda Mike naye anafika kutoka kazini. Anafika pale, anampitiliza mkewe, aenda kwa Ani, anamkumbatia, anampiga mabusu. Lakini wakati huo Jeni anauliza, Ani ni wewe? Panakuwa kimya. Mike anarudi kwa nyuma na kisha anasema, mke wangu ni mimi. Oh, mume wangu karibu, umeshatoka kazini? Ndiyo. Mike anafanya kazi ya polisi, lakini toka mkewe amekuwa kipofu alipandishwa cheo na kuwa mkuu wa polisi, lakini hakuwahi kumwambia mkewe. Basi wanasalimiana. Baada ya salamu zile, Mike anamwambia mke wangu, ngoja basi nikaoge kwanza alafu narudi. Sawa mume wangu. Mike anaenda chumbani kuoga. Kisha Jeni anabaki pale akiyastaajabu yanayoendelea katika nyumba hii. Asubuhi hii tunamwona Jeni yuko sebleni akiwa anakula ndizi, lakini kuna wazo linamwijia. Anaamua kuchukua ile maganda ya ndizi, anaenda kuyatega kwenye ngazi. Kisha baada ya pale anamuita Ani, naomba uniletee tunda jingine, ndizi nimetosha. Ani, unaweza ukafanya haraka kidogo? Basi Ani anakuja kwa haraka, anafika kwenye ngazi, anakanyaga yale maganda, anatereza. Mtego wa Jeni umefanikiwa. Basi Jeni anaanza kuuliza, kuna nini hapo? Ah, nimeanguka, maganda yako ya ndizi umeyaweka hapa, yamenitega, nimeanguka, nimeumia. Basi pole, sikujua. Basi Jeni kwa unafiki anasogea pale, sikujua, si unajua sioni tena, ndio maana labda niliangusha.
Na mimi sikujua kama yameanguka hapa. Ani wakati anasimama, Jeni anajifanya kama vile haoni tena. Anamshika kichwani, anavuta lile wigi bwana. Usitoe wigi langu bwana, mbona unanifanyia hivyo? Ah, basi samahani, mimi si unajua sioni. Basi Jeni anaendelea na vituko, anataka kumkomoa kabisa Ani. Basi baada ya tukio lile, Ani anaonekana akimlalamikia sana Mike na kumwambia kuhusiana na tukio zima lililofanyiwa na Jeni. Unajua Mike, mpaka mimi nimeanza kuhisi inawezekana Jeni si kipofu ila anaigiza tu. Kwa nini anifanyie matukio kama haya na ni kipofu? Kipofu hawezi kufanya mambo kama hayo, na nimeshakwambia hakikisha unafanya kila kitu tuondoke kwenye nyumba. Ndiyo Ani, ninakuelewa sana na ndiyo maana niko nafanya mipango ya kuhakikisha tunamfilisi kabisa Jeni na kisha tunaondoka kwenye nyumba hii. Kwa sasa hatupaswi kumlaumu kwa sababu ni kipofu na haoni. Kwa hiyo matukio haya yote anayoyafanya si kwamba anafanya yeye kwa kupenda, ila basi ni kwa sababu haoni. Usijali kabisa Ani, wewe ndio mwanamke wangu. Sawa, naelewa, lakini sasa tufanye haraka tuondoke kwenye hii nyumba tukaanze maisha yetu mengine. Sawa basi, nakuelewa. Wanapigana mabusu na kisha tunatoka hapo. Ni asubuhi, Jeni aendelea na matukio yake kama kawaida. Anamuita Ani. Ani anakuja pale, naomba basi uniletee maji ya kunywa. Lakini dada, si nimekupatia juisi? Hapana, juisi na maji ni tofauti. Basi anaenda kumletea maji. Baada ya kufikisha maji yale anampatia, kisha anamwambia, hivi dada, utawezaje kunywa maji na juisi? Jeni anamwambia, hivi Ani, nakumbuka mara ya mwisho unaletwa hapa niliambiwa wewe utakuwa ni msaidizi wangu wa kunisaidia kazi. Je, wewe ni msaidizi wangu ama wewe ni mke mwenzangu? Hapana dada, mimi sio mke mwenzako. Anajishtukia. Basi naomba uondoke kaendelee na kazi zako. Wakati anaondoka, visa vinaendelea. Anamuita tena, Ani, njoo mara moja. Ani anafika pale, maji nimetosheka, naomba uniletee chai. Ani anakasirika na kisha anaenda kuandaa ile chai, anamletea. Wakati anaondoka anaitwa tena Ani, anakasirika, dada vipi? Hakuna tatizo lolote. Samahani, njoo basi mara moja. Vipi tena dada? Ani, hii chai siyo ya moto, naomba ukaipashe tena alafu niletee. Dada, lakini nimeipasha, mbona ni ya moto kabisa? Je, wewe ndio mwili wangu? Naomba basi ukaipashe. Anachukua ile chai na kisha anaenda kuipasha. Baada ya kupasha, anarejea tena anaileta ile chai. Wakati anampatia, Jeni anashika vibaya kile kikombe kwa makusudi. Ile chai inamwagikia Ani. Maskini anaanza kulalamika kwa kulia, umenimwagia chai, pole sana, imekuunguza. Si unajua mimi sioni. Ndiyo dada, imeniunguza. Basi pole, naomba ukaniletee nyingine sasa, maana hii imeshamwagika. Ani anaenda jikoni kuandaa nyingine. Baada ya kufika jikoni, anaanza kujilaumu na kulalamika, huyu dada atakuwa ni mchawi kabisa, sio bure, kwa nini ananifanyia hivi? Basi anachukua kitaulo na kuanza kujifutafuta, kisha anajipuliza ile mikono ili kupoza yale maumivu. Baada ya pale anatoka nje na kuanza kumlalamikia Mike, hivi kwa nini ananifanyia hivi? Tizama alivyoniunguza na chai. Nimeshakwambia mpatie taraka na sisi tuweze kwenda kuanza maisha yetu mengine. Pole basi Ani, nakuelewa sana unachokisema. Unajua nikimpatia taraka haraka haraka kuna baadhi ya mali tutazikosa kabisa. Ndiyo maana najaribu kufanya mambo taratibu ili utakapofika muda wa taraka kila kitu kiwe ni mali yetu. Hivyo basi endelea kumfanya awe na furaha ili muda wetu utakapofika tutaondoka. Kisha baada ya pale anamshika ule mkono na anaanza kumpuliza puliza, anamwambia wewe ndio mwanamke wangu. Ni asubuhi, vituko vinaendelea kama kawaida. Ani anamleta Jeni sebreni, anamketisha na kisha anamwambia natoka mara moja, naomba usitoke hapa mpaka nitakaporudi. Basi anatoka. Baada ya muda Jeni anagundua hii ni nafasi, anasimama na kusogea pembeni ya ukuta karibu na mlango. Wakati Ani anaingia anampiga fimbo maskini. Ani anaanza kuugulia maumivu, umenipiga usoni. Samahani Ani, sikujua, maana ulivyotoka nilihisi atakuwa ni kibaka amekuja na anataka kunivamia. Hivyo basi nilikuwa ninajihami, si unajua sioni, ulitakiwa ungeniambia kwamba nimefika. Hapana bwana, kwa nini unanifanyia makusudi? Basi Jeni anaanza kupapasa na kurudi katika sofa kuketi. Anamwambia tafuta barafu jiwekee usoni kwa ajili ya kupunguza hayo maumivu. Lakini wakati huo Jeni moyoni anasema na bado nitaendelea kukuonyesha. Baada ya muda tunamuona Ani yupo hospitali. Daktari anawaambia nitampatia dawa za kuchua na hali yake itakuwa sawa. Ani anasema hivi, mume wangu, unamsikia daktari anavyosema? Kweli mimi nimeumizwa kiasi hiki afa ananiambia nipate dawa za kuchua? Mke wangu tafadhali, tuko hospitali, usipige makelele. Daktari, msamehe mwanamke wangu, ndivyo alivyo. Kisha baada ya pale daktari anaondoka, anawaacha wawili hawa. Ani anamwambia Mike, nilikwambia huyu mwanamke wako anaona ila uamini. Usipofanya haraka haya mambo itakugharimu sana, atatukamata mapema. Ni baada ya kutoka hospitali wawili hawa wanamkuta Jeni akiwa sebleni. Ani anaanza kulalamika na kumwambia Mike, mweke chini ya ulinzi kabisa huyu mwanamke ni muuaji, ametaka kuniua. Jeni anamwambia mumewe, hivi inawezekanaje mimi nitake kumdhuru mtu ambaye ananisaidia hapa ndani? Ilikuwa ni katika hali ya kujitetea, maana aliniambia anatoka niwe makini. Hivyo baada ya kurudi hakuniambia kama amerudi, nilikuwa nataka kujisaidia mimi mwenyewe. Lakini wakati huo Mike anamwambia Ani kwa ishara, usilalamike na kutoa maneno makali.
Bwana mume wangu, au labda kuna kitu kinaendelea ambacho mnanificha na mimi sijui. Hapana mke wangu, hamna chochote. Niambie tu kweli mume wangu, au umeshalala na Ani ndio maana napata ujasiri wa kuwa ananijibu kiasi hiki? Mke wangu, ninaapa kabisa, ninaapa siwezi kufanya hivyo. Anapiga mpaka magoti Mike. Lakini wakati huo Mike na Ani wanaendelea kubishana kwa ishara. Ani anasema nitamuua kabisa mimi huyu mwanamke. Jane anamwambia mume wangu, nahisi Ani atakuwa amesahau nafasi yake kwenye hii familia, hivyo naomba basi unisaidie. Ni kweli mke wangu atakuwa amesahau, ndio maana labda anakujibu ovyo ovyo. Kisha Mike anasimama, lakini wakati huo anaongea na Ani kwa ishara. Kisha baada ya pale anaanza kumgombeza, wewe kwa nini unakuwa unamjibu mke wangu vibaya? Umeshasahau majukumu yako kwenye familia, si ndio? Na nafasi yako uifahamu. Wewe nilikuleta kumsaidia mke wangu kwenye hii nyumba. Lakini wakati huo Jane anamwambia Ani, naomba unisaidie maji. Mike anaingilia, wewe mke wangu si amekuagiza maji, kimbia ukalete maji. Mke wangu pole sana kwa haya yanayoendelea, usiwaze sana, utakuwa sawa. Nashukuru sana mme wangu, basi naomba unisaidie apple kwenye friji hapo nipate kula. Sawa mke wangu, sijali, ngoja nikuletee. Mike anaenda kufuata lile apple. Muda huu Jane akiwa chumbani anawaza mwenyewe, Mungu, nilihisi upofu huu umekuja kwa bahati mbaya, kumbe ulikuwa na kusudi jema kabisa niweze kuona haya yote yanayoendelea. Nilijua niko mikono salama ya Mike, kumbe alikuwa ananifanyia mambo mabaya kiasi hiki. Najua mpaka sasa anaamini sioni. Wanafanya mambo yote mabaya, wanakumbatiana, wanashikana, wanapigana mabusu na hata kulala pamoja. Mike, vita ndo kwanza imeanza, ngoja tuone. Ni asubuhi, Jane akiwa anapata kifungua kinywa,
Lakini wakati huo Mike naye anafika akiwa anahitaji kuelekea kazini.
Anafika na kumsalimu mkewe, lakini kwa bahati mbaya Jane anamwaga chai. Basi Mike anakwenda kufuata kitaulo kwa ajili ya kusafisha meza. Baada ya pale anaketi kwa ajili ya kuvaa viatu ili aweze kuelekea kazini. Wakati huo akiwa anazungumza yao mawili matatu, lakini kumbe Jane kuna mtego ameshautegesha kwenye kiatu cha Mike. Wakati Mike anavaa kile kiatu, kwa bahati mbaya anachomwa bwana na kitu, anaanza kupiga makelele, ah, naumia. Jane anauliza, mume wangu kuna shida gani? Ah, nimeumia bwana, sijui ni kitu gani. Lakini kwenye kuangazangaza anaona ni kipini kimemchoma bwana. Basi anavaa kile kiatu huku akigulia yale maumivu, anamwaga mkewe, kisha baada ya pale anaondoka. Lakini wakati anaondoka anaendelea kuugulia yale maumivu. Baada ya kufika nje, Ani naye huyu hapa anatoka nje, anamuuliza Mike, umekuwaje? Ah, wakati navaa viatu nimechomwa na kisindano kilikuwa ndani ya kiatu, hata sielewi hiki kitu kimeingiaje, ila kuna kitu nahisi ni wafanyakazi kazini pale watakuwa wamenifanyia hiki kitu, kwa sababu tuna upinzani sana. Hapana Mike, usiwasingizie wafanyakazi, ni Jeni mwenyewe. Mimi nilishakwambia Jeni anaona, ila hutaki kuniamini. Hapana Ani, usimsingizie Jeni, Jeni haoni. Hivi Mike, nikuulize kitu, hujiulizi? Mara ya kwanza alinimwagia maji na mambo mengi tu amekuwa akiyafanya kwa ajili yangu, na sasa amekuwekea kipindi kwenye kiatu, bado tu hujataka kujiongeza. Fungua macho Mike uone, huyu mtu anaona ila anatuigizia. Hapana Ani, Jeni mimi najua haoni, na haya yote yanatokea kwa bahati mbaya tu kutokana na hali yake. Sawa Mike, ila mimi nakwambia ukweli, na tukizubaa umchezo utatugharimu sana. Basi wakati wanaendelea na mazungumzo, anasikika Jeni akimuita Ani. Basi Mike anamwambia nenda basi kamsikilize, wacha mimi niende kazini. Basi Ani anaamua kwenda ndani na Mike anaamua kwenda kazini. Muda huu tunamwona Jeni akiwa amekuja kumuona mwanasheria kwa lengo la kushughulikia taratibu za taraka. Mwanasheria anamwambia umekuja na ushahidi mzuri kabisa, kwa hiyo uko tayari kabisa kuachana na mumeo? Ndiyo, niko tayari kabisa, na sihitaji atoke na chochote kabisa kwenye nyumba yangu. Nahitaji aondoke kama jinsi alivyokuja. Ndiyo maana nimekuja kushughulikia taratibu za talaka mapema kabla hajanigeuka na kunidhulumu mali zangu. Hauoni kwamba mkiachana mtamtesa sana huyo mtoto uliye naye? Hapana, Jaden ni mwanangu na si mtoto wake. Hivyo basi inastahili mimi na yeye tuweze kuachana ili arudi mtaani ambako alikuwa amezoea, na hisi huko ndio maisha yake yanastahili kuwa. Basi sawa, swala lako limekaa sawa na talaka yako nitaiandaa, itakuwa tayari muda si mrefu. Nashukuru sana mwanasheria. Asubuhi hii tunamwona Jeni akiwa na nyata, anashuka kwenye ngazi akihitaji kutoka ndani na kwenda nje. Anaelekea wapi? Baada ya kutoka nyumbani, muda huu amefika, amekuja kumuona Jaden mwanaye. Mwalimu mkuu anapiga simu, naomba mlete Jaden ofisini kwangu. Muda si muda, Jaden huyu hapa anafika. Mama anamkumbatia, lakini Jeni anauliza, mbona hii sauti kama si ya mwanangu? Wakati huo anampapasa papasa usoni, na kweli huyu si Jaden, huyu ni mtoto wa Ani, bali alibadilishwa. Kuna kitu gani kimetokea kwa mwanangu?
Mbona sauti yake imebadilika? Lakini wakati huo kuna tukio analikumbuka.
Ilikuwa siku ya mapumziko
na watoto walipitishwa majumbani kwa ajili ya kuwasalimu wazazi wao. Lakini hapa tunamuona Annie pamoja na Mike wakiwa wameketi na huyu mtoto, na huyu ndio mtoto wao, lakini Jaden amepigishwa magoti. Lakini wakati huo Jane naye anafika sebleni. Mike anaenda kumpokea na kumsogeza, anaanza kuuliza, mwanangu Jaden yuko wapi? Basi Jaden anafunikwa mdomo na mtoto wa Mike analetwa ndo kama Jaden. Anasogea pale, anamkumbatia, mama niko hapa. Lakini Jane anauliza, mwanangu sauti imebadilika kama si ya kwako. Mike anaingilia, hapana iko sawa, anasema tu nahisi kama ana shida fulani kidogo, anahitaji matibabu. Mike anaingilia, ni yeye, sema tu ana tatizo kidogo, naona sauti yake haijakaa vizuri, nitampitisha hospitali wakati nampeleka shule. Basi sawa, maana mwanangu hayuko hivyo na sielewi kwa kweli amekutwa na kitu gani. Basi sawa mwanangu, ukasome kabisa kwa bidii, jitahidi sana mume wangu, mpitishe mtoto kwenye matibabu, maana sauti yake si yenyewe kabisa, imebadilika. Sawa mke wangu, usijali kabisa. Mwanangu nakupenda sana, nakupenda pia mama. Sawa basi mpeleke. Kisha baada ya pale kumbukumbu yake inaisha, mwanangu atakuwa haiko sawa, inabidi akatizamwe kwa kweli. Madam uko sawa? Ndio niko sawa, ngoja kwanza nitarudi baadaye. Tayari kwa sababu anaona tayari ameshagundua huyu si mwanaye Jaden, bali ni mtoto wa Mike pamoja na Annie. Je, mtoto wake atakuwa wapi? Kumbe Mike alichokifanya alimtoa Jaden katika hiyo shule na akamleta mwanaye. Je, Jaden alimpeleka wapi? Tuendelee kutizama. Baada ya kutoka pale anachukua teksi, lakini akiwa ndani ya teksi anaanza kulalamika na kujiuliza maswali mengi. Mike amefanya nini kwa mwanangu na amempeleka wapi? Mbona hapo ninayemwona mtoto si wa kwangu na huyu ni mtoto wa Annie? Lakini kwa mbele kidogo anafika kwenye kituo cha polisi, anamwambia dereva taxi, naomba usimamishe niache hapa. Lakini madamu, kituo ulichoniambia nikufikishe si hapa, kwani wewe ndio unalipa pesa? Naomba uniache hapa. Basi dereva taxi anasimamisha, anamhesabia pesa, anampatia, kisha anashuka. Basi anaingia katika kituo cha polisi, lakini wakati anasubiri kuonana na mkuu wa kituo anaanza kulia, mwanangu jamani, mwanangu amepotea. Basi polisi mmoja anafika anamwambia, basi madamu, mkuu yupo ndani, ingia umuone. Wakati anaingia ndani kuonana na mkuu wa kituo aendelea kulalamika, mwanangu jamani, mwanangu. Baada ya kuingia anakutana na mmeo Mike. Mike anampokea na kumwambia, mke wangu vipi tena, na huku umefuata nini? Na nasikia unalalamika tu mwanangu mwanangu. Ndiyo mwanangu, lakini sio mwanangu hivyo, ni mbwa wangu, mbwa wangu amepotea. Jane anaamua kubadilisha mada. Mbwa wako? Mbona nimesikia ukisema mwanangu? Ndiyo mume wangu, si unajua mbwa wangu ni kama mtoto wangu. Lakini wakati anaendelea kuongea, Mike anaketi huku akiwaza, huyu inawezekana akawa anaona. Anajaribu kupitisha pitisha kalamu kwa mbali, lakini kumbe haoni. Jane anamwambia, mume wangu nisaidie, hata japo baadhi ya maaskari wakajaribu kuniangalizia mbwa wangu, kwa kweli majirani watakuwa walimfungulia. Basi sawa mke wangu, hamna shida, warudi nyumbani alafu nitakuja tuzungumze, tujue namna gani ya kuweza kuangalia kumpata huyo mbwa. Baada ya pale Mike anakuja kumwelezea Annie tukio zima, anamwambia nimeanza kuamini sasa maneno yako, inawezekana Jeni akawa anaona na anatuigizia, kwa sababu najaribu kujiuliza baadhi ya maswali, inawezekanaje aweze kwenda kuchukua teksi na amwelekeze mpaka kituo cha polisi pale ambapo nipo, na amewezaje kuja mpaka ndani bila kuelekezwa na mtu? Mike, umeanza kuniamini sasa? Mimi nilikwambia huyu dada anatuigizia, ila hutaki kuniamini. Mike anamwambia ila hamna shida, uzuri ni kwamba kamera zilikuwa zinarekodi, hivyo nitaenda kutizama zile kamera ili niweze kujua je, aliwezaje kufika pale kituoni, na kama anaona nitagundua. Usiku huu Jeni akiwa anahitaji kujipumzisha, anafika kitandani anaketi na kisha anavua pete yake. Wakati anahitaji kuiweka kwenye drawer, anakutana na bahasha. Anatoa bahasha ile na kutizama kilichomo ndani. Anakutana na nyaraka pamoja na passport za kusafiria ya Mike pamoja na Annie. Kumbe walikuwa wameshaandaa kila kitu mpaka passport. Basi Jeni baada ya kuona nyaraka zile na passport, anaamua kuzipiga picha kama ushahidi utakaomsaidia katika kudai mali zake. Kisha baada ya pale anarudisha zile nyaraka mahala alipozitoa na anagairisha, anaivaa ile pete. Anabaki kwenye mawazo chungu nzima, hajui aanzie wapi wala aishie wapi. Maskini Jeni anapitia wakati mgumu sana. Muda huu tunamwona Jeni akiwa amejiegesha mahala, mawazo yakiwa yanasumbua akili yake, lakini anaonekana baba mmoja akipita, anamuona Jeni na kurudi kumsogelea. Habari mwanangu, inaonekana una mawazo mengi sana, lakini hayatakiwi mawazo haya kukuumiza akili, kwani mawazo sio mwisho wa maisha. Hivyo basi jipe moyo kwa yale unayoyapitia. Kisha baada ya pale baba huyu anampeleka Jeni nyumbani kwake, anampatia glasi ya maji na kisha anamwambia, mwanangu, umeniambia mambo mengi unayoyapitia, lakini amini ya kwamba haya yote unayoyapitia sio mwisho wa dunia, maisha yanaendelea na haya yote yataisha kabisa, na ninaye mwanangu askari, nitamwambia akusaidie katika hili ili uweze kufanikisha mipango yako ya kuhakikisha kwamba unarudisha mali zako kutoka kwa mmeo. Nashukuru sana baba, asante. Baada ya muda tunamwona mzee huyu akiwa na kijana wake ambaye ni askari, anampatia baadhi ya nyaraka za ushahidi wa matukio anayoyafanya Mike kwa mkewe. Basi anazitizama na kisha baada ya pale tunarejeshwa kituoni. Askari huyu anaonekana akimpigia Mike simu, anamwambia bosi, tayari ushahidi nimeupata kwenye video za kamera zilizokuwa maeneo ambayo amepita mkeo. Na si muda Mike huyu hapa anafika. Basi wanaanza kuangalia ile video, inaonyesha wakati ule anafika pale kituoni
Na wakati analalamika mwanangu mwanangu, alikuwa anaonyesha dalili kabisa kama anazungumza akiwaona. Ndipo Mike anamwambia naomba uitoe hiyo video unipatie. Baada ya pale Mike anakuja moja kwa moja kwa Annie, anamwambia nimepata ushahidi wote, hivyo naomba uchukue hii namba alafu ipigie, ni ya yule dereva taxi ambaye alimbeba. Lakini hii namba umeipata wapi Mike? Anamwambia Annie, kwani umesahau kazi yangu? Nimefuatilia na nikaweza kugundua gari na nikapata namba yake. Basi Annie anampigia yule dereva taxi, anamwambia habari za leo kaka, mimi ni mteja wako ambaye umenibeba mara kadhaa, hivyo nilisave namba yako, nilikuwa nahitaji uje unichukue nyumbani, lakini mtandao wangu haufanyi kazi vizuri, hivyo nitakuelekeza tu nyumbani ufike moja kwa moja. Kisha baada ya pale anakata simu. Basi Mike anamwambia basi jitahidi ukionana naye, hata kama ni pesa wewe mpatie, ili tu akupatie taarifa Jenny alikuwa anaona hiyo siku wakati anambeba ama alikuwa haoni. Sawa Mike, nimekuelewa. Baada ya pale tunamwona Jenny akiwa amekaa sebuleni, lakini anatoa machozi, ajaribu kukumbuka baadhi ya matukio. Anakumbuka tukio ambalo alikuwa na mwanaye sebuleni wameketi, na wakati huo alikuwa bado anaona. Alikuwa anajaribu kumfundisha mwanaye kuchora michoro, wakielekezana baadhi ya mambo ya shuleni, anabaki akiumia. Lakini pia anakumbuka tukio ambalo Mike alimfanyia siku ile ya kwanza ambayo amepata kuona, alivyomkuta Mike pamoja na Annie wakiwa wanavunja amri ya sita. Maskini Jenny anakosa cha kufanya, anachukua fimbo yake na kuamua kurudi chumbani. Muda huu dereva taxi kaishafika, ajaribu kupiga, madamu nishafika hapa nje, mbona sikuoni? Basi nisubiri nakuja. Muda si muda, Annie huyu hapa kaishafika. Annie anatoa simu na kumuonyesha picha dereva taxi, anamwambia huyu dada najua unamfahamu, ulishawahi kumbeba. Yule dereva taxi anamwambia mambo gani sasa hayo unaniambia? Wewe umeniita nije nikubebe ama umekuja kunionyesha mambo ya picha? Anataka kuondoka, lakini Annie anatangaza dau, nitakupa 50,000. Jamaa kusikia 50,000 akasema basi hebu nionyeshe hiyo picha. Annie anamwambia najua unamfahamu huyu dada, uliwahi kumbeba na kumshusha kwenye kituo cha polisi. Lakini madamu, kwa nini unataka kufahamu taarifa za huyu dada? Unajua mimi kutoa taarifa za mteja wangu si sawa. Naelewa si sawa, ila ninaomba unisaidie. Hiyo siku umemshusha, ulimsaidia hata kumvusha barabara ama alivuka mwenyewe? Hasa madamu, utamsaidiaje mtu mzima kuvuka barabara? Alitembea mwenyewe. Sawa, na wakati anakupatia pesa ulimsaidia kuhesabu ama alihesabu mwenyewe? Jamani madamu, maswali yako magumu. Alihesabu mwenyewe na akanipatia. Hebu madamu nipatie pesa zangu, nitakwambia taarifa zako. Nipatie namba yako nikutumie hapa. Anamtajia namba na kisha baada ya pale anamtumia kwa simu. Basi yule dereva taxi wakati anaondoka anamwambia madamu, usisite kunitafuta ukiwa unahitaji kupata taarifa za mteja mwingine. Kisha baada ya pale anaondoka. Annie anabaki akisema nilisema huyu si kipofu, anatuigizia. Ni kweli anatuigizia, nimeamini sasa. Muda huu tunamwona Mike akiwa anashuka kwenye gari, lakini wakati huu anapokea simu ya Annie. Nilikwambia Jenny anaona, ila alikuwa anatuigizia. Anaona toka lini? Mimi sifahamu, ila yule dereva taxi ameniambia alipomshusha pale alitembea mwenyewe mpaka kituo cha polisi. Hivyo basi mimi sitorudi nyumbani, hakikisha nakamilisha mipango yote ili tuweze kuondoka kabisa kabla hajatuzunguka mapema. Basi sawa, nimekuelewa.
Moja kwa moja anaenda nyumbani, anamkuta Jenny akiwa amejiegesha sebuleni.
Mike anafika na kuketi, kisha anamwamsha Jenny. Mike anamuuliza Jenny,
uliwezaje kufika kituo cha polisi bila kuwa na usaidizi wowote?
Jenny anamwambia ni kama vile ambavyo wewe uliweza kupandishwa cheo cha kuwa mkuu wa polisi na hukuwahi kuniambia. Mike anamwambia kwa hiyo unaona, lakini unajifanya kama huoni. Nilikuwa sioni, ila kwa sasa ninaona makubwa haya. Tena ninaona kila kitu unachokifanya. Baada ya mema yote niliyokufanyia, leo umeamua kunilipa mambo haya. Mike anamwambia unahisi utafanya nini sasa? Au umesahau ya kwamba mimi ni mumeo tena wa ndoa na kila kitu kinahesabika ni cha kwangu? Jenny anamwambia hongera msaliti, na kisha anampigia makofi. Baada ya pale anampa bahasha, kisha anamwambia soma kilichomo ndani. Mike anafungua ile bahasha, anakutana na taraka, anabaki akishangaa. Tena imeandikwa miezi mitatu iliyopita, lakini kwa dharau Mike anaiweka kwenye meza, anamwambia Jenny tutaona nani mshindi kwenye hili, kisha anaondoka. Baada ya pale tunamwona Mike akiwa amefika mahala, anashuka ndani ya gari tena kwa wasiwasi mkubwa, ni katika nyumba tusiyoifahamu, lakini wakati huo yule askari bado anamfuatilia. Anaingia ndani na kumbe Jaden mtoto wa Jenny walimficha hapa. Tunamwona Anne akiwa hapa kama alivyoahidi, hatarudi nyumbani mpaka Mike amalize mambo yote. Mike anamwambia hivi unaweza ukaamini Anne, nimefika nyumbani amenipa nyaraka za talaka, tena imeandaliwa miezi mitatu iliyopita. Mike, hutakiwi kuwaza, cha msingi tumia akili, kuna mtoto wake hapa anaweza kasaini kwa niaba yake, hivyo fata nyaraka zote leta hapa, Jaden atasaini kwa niaba ya mama yake. Mike anamwambia kweli, hilo wazo zuri, ngoja nifuate. Anatoka nje kwa wasiwasi, anaingia kwenye gari, lakini wakati huo yule askari anaendelea kufuatilia. Baada ya kuondoka, wale askari wanaamua kuingia pale ndani. Wanafika na kugonga, kisha wanaingia ndani. Wanafika na kuanza kujitambulisha. Naitwa Inspector Francis, niko na mwenzangu. Bila shaka wewe ndio Madam Annie. Ndiyo, ni mimi. Mlikuwa mnasemaje? Samahani madam, unahitajika kituo cha polisi. Nahitajika kwenda kufanya nini? Tii sheria, utakwenda kujua mbele kila kitu. Na ukumbuke kila unachoongea hapa kinaweza kikatumika kama ushahidi. Hivyo tii sheria bila shuruti. Basi Anamchukua Ani pamoja na binti yake huyu wa kazi aliyekuwa akimhudumia Jaden katika maficho haya. Mike naye huku bila kujua anachukua zile nyaraka, anamfuata Jane na kumwambia, kwa usalama wa mwanao ninaomba saini hizi nyaraka kunikabidhi mimi mali zote ili mwanao apate kuwa salama. Jane anamwambia, nisipomuona mwanangu nitahakikisha na kupoteza kabisa. Mike kwa hasira anampiga kofi Jane, maskini anamuongeza kofi jingine na kisha anamkaba kabisa, anamwambia kwa usalama wako ninaomba usaini hizi nyaraka saizi. Kisha anamnyanyua pale na kumketisha katika sofa, anafungua zile nyaraka na kumwambia naomba usaini hapa, mjinga wewe, unaweza kubishana na mimi mwanaume. Lakini wakati anataka kusaini nasikika sauti ya Ani, Mike kimbia. Inspector Francis anamwambia Mike uko chini ya ulinzi na chochote utakachotaka kukifanya kitatumika kama ushahidi. Mike anamwambia unadhani haya mavazi niliyovaa nilivaa bure bure au unafikiri sijui kanuni na taratibu? Naelewa kila kitu. Na wewe Jenny, kwa hiyo umenizunguka ukihisi kwamba utaniangusha, huwezi kuniangusha kirahisi. Na ndipo Mike anaamua kumwambia Jenny ukweli wote. Mimi nilijiunga na polisi ni kwa ajili ya mpango maalum, na hii ilikuwa ni malipizi kwa ajili yako na baba yako, maana baba yako alimfunga baba yangu magereza mpaka baba yangu alipofariki na mama yangu akafariki pia. Kwa hiyo niliamua kuja kulipa kisasi kwa ajili ya baba yako pamoja na wewe mwenyewe, kuhakikisha kwamba nawaangusha kabisa na kuwapoteza kabisa. Kumbe wewe ni shetani kabisa, muondoeni hapa. Francis anamwambia Mike, tunakuheshimu sana, tunaomba tii sheria, tuondoke tukupeleke kituoni. Basi Mike bila kipingamizi anaamua kuondoka. Basi Jenny anabaki akimkumbatia mwanaye huku akitoa machozi ya furaha. Na ndipo mimi na wewe tunaishia hapa, si mimi si wewe, bali ni wao. Kwa pamoja tunajifunza. Tukutane tena wakati mwingine, na kama bado hujajiunga na hiki kijiji, basi hakikisha una subscribe channel yetu hapo ili uweze kupata kila taarifa inayokufikia hapa.
Sabora TV.